So in part 1, we learned that prayer changes people.
Sehemu ya kwanza tulizungumzia maombi hubadilisha watu.
Prayer changes things and situations around us, around our lives.
Maombi hubadilisha vitu na hali, yaani katika maisha yetu na
So today I want you to know
Sasa leo nataka ufahamu
from the Bible example of King Hezekiah
kutoka Biblia kwa mfano wa Mfalme Hezekia
that prayer can change anything
kwamba maombi yanaweza kubadilisha chochote
that has been concluded concerning your life.
ambacho kimehitimishwa juu ya maisha yako.
That is what we'll talk about this morning.
Hicho ndio tunakizungumzia asubuhi hii, kwamba maombi yabadilisha chochote
That prayer can change anything that has been concluded concerning your life.
ambacho kimehitimishwa tayari juu ya maisha yako.
Was it your marriage?
Je, ni ndoa yako?
You were told that it will not survive.
Kwamba imeambiwa ndoa haitashamiri?
Was it your health?
Je, ni afya?
Was it anything? If it is your business, your children, whatever
Ama ni chochote, ni watoto, biashara au chochote ambacho watu wamesema, ambacho wachawi wamesema,
that the people concluded, that the witchcraft concluded, that doctor's report concluded.
ambacho ripoti ya daktari imesema.
I'm glad to let you know this morning, it can be changed through prayer in the name of Jesus.
Nataka nikwambie asubuhi hii, hali hiyo inaweza ikabadilishwa kupitia maombi katika jina la Yesu.
Hallelujah. I announce unto you this morning,
Haleluya. Na kutangazia asubuhi hii leo tunavyoomba,
today, as we pray, the judgmental report that you had received
ile ripoti ya hukumu uliyopokea
will be reversed in the name of Jesus.
itageuzwa katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
You don't want your situations, bad ones, to be reversed?
Je, hautaki hali yako mbaya kubadilishwa? Sema amina.
Hello? If you are sure and you know that you want the judgmental evil situation to be reversed out of your life, shout a glorious amen.
Halo. Kama una uhakika na unataka ile hali ya uovu iliyotangazwa yako ibadilishwe, sema amina.
Because prayer is a reverser of circumstances and situations.
Kwa sababu maombi ndio nyenzo ya kugeuza hali na mazingira.
So if you are writing, begin to write.
Kwa hiyo kama unaandika, unaweza kuandika
For your prayers to reverse your life situations and circumstances, you need to do these things I'm going to mention here.
kwamba ili maombi yako yaweze kubadilisha mazingira na hali ya maisha yako, kuna vitu vya kufanya, ndio vinavyoenda kuvitaja.
Hello?
Halo.
For prayers to do that,
Ili maombi yafanye mabadiliko,
to reverse those challenges, to reverse those situations, you need to totally depend on God.
kugeuza changamoto hizo, kugeuza hali hiyo, moja, unatakiwa kumtegemea Mungu kamili,
Total dependence on God.
yaani utegemezi kamili kwa Mungu.
The Bible calls it turning to God.
Biblia inasema kumgeukia Mungu.
Yeah, you saw even King Hezekiah. He knew this secret. That's why when he received the report, he turned unto God because he only depended unto him.
Ndiyo Biblia inasema Hezekia alipopokea habari mbaya alimgeukia Bwana, maana alijua siri hii ya kumtegemea Bwana pekee.
Hello?
Halo.
Open your Bible with me in the book of 2 Kings, chapter 20 and verse 2.
Fungua Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 na mstari wa 2.
Open your Bible because others only read their Bible only on Sunday.
Hebu fungua Biblia yako, kwa sababu wengine wanasoma Biblia Jumapili pekee.
Throughout the week, they don't need the Bible. They don't read the Bible.
Wengine hawasomi Biblia kabisa.
That's why they don't know what the Word of God speaks about them.
Ndio maana hawajui kinachozungumza kuhusu wao.
So befriend the Bible.
Hebu kuwa rafiki wa Biblia.
Read that scripture, please.
Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 2 anasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Mungu akasema.
He turned his face to the wall and he prayed unto the Lord, saying.
Aligeuza uso wake ukutani na kimwomba Bwana huku akisema.
So prayer that changes things and circumstance need total dependence on God.
Kwa maombi yanabadilisha vitu au mazingira, inahitaji kumtegemea Mungu pekee.
As I told you that the Bible equates us turning unto God.
Na nakwambia Biblia inasema inazungumzia kumgeukia Mungu.
That's why this person turned unto God.
Ndiyo maana Hezekia akamgeukia Mungu, alimtegemea Mungu
He depended unto God for his situations, his circumstance to be turned, to be changed.
katika ili hali yake igeuzwe, ibadilishwe.
What are you expecting this morning?
Je, unategemea asubuhi hii?
If you decide to depend on God 100%,
Ukiamua kumtegemea Mungu asilimia 100,
depend on God completely,
hebu mtegemee Mungu kamili.
Those evil situations which have been declared concerning your life
Hizo hali za uovu ambazo zimetangazwa dhidi ya maisha yako zitageuzwa katika jina la Yesu.
will be reversed in the name of Jesus. Will be turned in the name of Jesus.
Zitageuzwa katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the advantage of depending on God.
Kwa unajua faida ya kumtegemea Mungu?
Yes, there are few benefits and advantages of depending on God.
Kuna faida chache na faida za kumtegemea Mungu.
Advantage number one, when you totally depend on God,
Faida ya kwanza, unapokuwa unamtegemea Mungu peke yake,
He terminates all the shame and reproach over your life.
huondoa kila aina ya aibu na fedheha juu ya maisha yako.
Because the Bible said they looked unto him and they were enlightened, and their faces was not ashamed.
Sababu Biblia inasema walimtazama yeye na wakatengenezwa, na zile sura zao hazikupata aibu.
That is Psalms chapter 34 and verse 5.
Hiyo ni Zaburi 35,
34 verse 5.
34 mstari wa 5.
So every shame of in your family,
Kwa kila aibu kwenye familia yako,
every shame over your life,
je, aibu juu ya maisha yako, unavyomtazama Mungu kupitia maombi mwezi huu,
as you look unto God through prayer this month, shame and reproach will be terminated in the name of Jesus.
aibu hiyo na fedha hiyo itaharibiwa katika jina la Yesu.
You will never see them no more.
Hautaiona tena kamwe.
They will never be recorded in your family in the name of Jesus.
Hiyo aibu haitaonekana kwa familia yako tena.
If you totally depend on God and you know well how to depend on Him
Ukimtegemea Mungu pekee na ukajua unamtegemea Mungu
throughout this month, God will give you the key, the energy, the power, and He will equip you.
kwenye mwezi huu, Mungu atakupatia funguo, nguvu, na atakutia nguvu.
Shame and reproach will be wiped away of your life
Aibu na fedheha zitaondoshwa maishani mwako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Advantage number 2 of depending on God.
Faida ya pili ya kumtegemea Mungu,
If you depend on Him,
ukimtegemea Mungu
there are going to be aversion of generational curses.
kutakuwa na kuondolewa kwa zile laana za vizazi na vizazi.
This is to tell you, if you totally depend on God 100%,
Hii ni kukwambia, ikiwa utamtegemea Mungu asilimia 100,
no generational curse will be recorded in your life.
hakuna laana ya vizazi na vizazi itakuwa maishani mwako.
No generational curse will be recorded in your life.
Hakuna laana ya vizazi itakuwa maishani mwako.
It will be terminated.
Itaondolewa, itasafishwa na kutoka katika jina Yesu.
It will be wiped out in the name of Jesus. You can see that in the book of Jeremiah chapter 17,
Yeremia sura 17.
verse 5 to 30.
Yeremia 17 mstari wa
8.
Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema, basi asema hivi, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
The person who depends on a man, on people, on herbalists, on other means they know where they rely on, those people are cursed.
Watu
Decide to depend on God today.
wanaotegemea watu wengine, wachawi, waganga, walozi, watu hao hutembea kwenye laana. Amua leo kumtegemea Mungu pekee.
So you cannot express your dependence on God through prayer
Sasa huwezi kupeleka matarajio yako mbele za Mungu kupitia maombi
and God failed to deliver you out of generational curses.
na Mungu akashindwa kukukomboa kutoka laana za kizazi katika jina Yesu.
Impossible.
Haiwezekani.
You do your part of depending on Him, and He does His part of delivering you, of terminating generational curse and keeping you safe in the name of Jesus.
Wewe fanya sehemu yako ya kumtegemea yeye, na yeye atafanya sehemu yake ya kukukomboa wewe, ya kuondoa kile laana ya vizazi na kukuweka ukiwa salama katika jina la Yesu.
So decide this morning that you're going to do your part of depending unto Him so that you will become a beneficiary
Kwa hiyo azimia asubuhi hii kwamba utafanya sehemu yako ya kumtegemea yeye ili uweze kuwa mnufaika,
of these advantages of depending on Him, onto Him.
ya kuwa mnufaika wa faida hii ya kumtegemea Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Advantage number 3.
Faida ya tatu, kama unamtegemea Mungu
If you depend on God, there are going to be all-round deliverance.
kutakuwa na ukombozi pande zote.
Wow.
Ndiyo,
All-round deliverance.
ukombozi pande zote za maisha, pande zote.
All round. This is to tell you, nothing will remain in your life untouched by Him.
Hii ni kukwambia hakuna kitu kitabakia maishani mwako hakijaguswa na Bwana.
Nothing will remain in your life tormenting you.
Hakuna kitakachobakia maishani mwako kikikutesa,
Because when He brings all around deliverance,
kwa sababu anapoleta ukombozi pande zote Utakombolewa kuanzia kichwani mpaka kwenye wayo miguu.
you will be delivered from head to toe. You will be delivered.
Utakombolewa
Everything about you, about your life, about your family, about your children, about your generation.
kwenye kila kitu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye watoto wako, kwenye kizazi chako, kila kitu kitakombolewa.
Everything will be delivered. So you will be a great, a lucky human being who will be walking on this planet Earth,
Wewe utakuwa ni mtu mkubwa mwenye baraka au mwenye bahati ya kutembea duniani hapa.
walking freely without any suffocation
Unatembea ukiwa huru bila mateso yote kwenye eneo lote la maisha.
in any area. But if you want this advantage to be your portion,
Lakini kama unataka hii iwe fungu lako, iwe sehemu ya maisha yako, iwe sehemu ya maisha yako,
to be the part of your life, to be the part of you, you need to begin depending on him completely.
unatakiwa kuanza kumtegemea yeye peke yake.
Don't depend on your uncle.
Usitegemee mjomba wako.
No wonder until now you are not employed. No wonder till today you are not employed.
Unaona, unashangaa mpaka leo haujaajiriwa
Because you are depending on somebody.
kwa sababu unamtegemea mtu fulani.
I have my uncle who works in the ministry of what and what.
Na mjomba wangu anayefanya kazi kwenye wizara ya kazi, mjomba fanya kitu fulani.
Uncle, do something. You are still depending on people,
Wewe unamtegemea wanadamu,
waiting on their connection.
unategemea muungamaniko wa watu.
But if you decide to connect yourself with God,
Lakini ukiamua kujiungamanisha binafsi na Mungu,
He will open those doors you need for you.
atafungua milango unayotaka mbele zako.
You are still suffering because you are saying, God is here, but I have to help myself.
Bado unateseka kwa sababu unajua Mungu yuko hapa, lakini unasema lazima nijisaidie mwenyewe.
So you pray, yet you go to herbalist.
Lakini unaomba, lakini bado unaenda kwa waganga.
That is not total dependence on God.
Hiyo sio kumtegemea Mungu kamili.
So you cannot receive any advantage from him.
Kwa hiyo namna hiyo huwezi kupokea msaada wote kutoka kwake.
You cannot receive any benefit from him.
Hauwezi kupokea baraka yote kutoka kwake.
Because you have a wavering mind.
Kwa sababu una ufahamu unaogeuka geuka.
So you cannot be blessed.
Kwa sababu hautabarikiwa.
But if you totally depend on him, not depending on your mother, not depending on your father, not depending on your relative.
Lakini ikiwa utamtegemea pekee, usitegemee mama yako, usitegemee baba yako, usitegemee ndugu zako.
You are born 10 years. We know that. But if you are depending on your family, your generation, your clan, you will still be the same.
Una changamoto ndio, lakini kama utaendelea kutegemea ndugu, marafiki na wajomba, utabaki kwenye changamoto hiyo.
Oh, in our family we are rich.
Kwenye familia sisi matajiri.
Do you have a part of it?
Je, wewe una sehemu ya utajiri huo?
That's why you are still stagnated, because you believe your family is very rich. They will give you a portion of inheritance. Come on, stop that this morning and begin looking for yours.
Ndio maana unateseka, maana unaangalia utajiri wa familia yako na wewe hauna sehemu, na ndio maana hauna chochote. Basi asubuhi ya leo acha kutegemea utajiri wa familia yako.
That's why you are not prospering in the city.
Ndio maana haufanikiwi katika mji.
You decided to come in this city
Wewe umeamua kuja katika mji huu,
claiming that I'm going to look for life.
unasema nakwenda kutafuta maisha mjini.
Which side of the city, of the village, of the street, where do you look for life?
Je, ni sehemu gani ya mji, ya kijiji au ya jiji unatafuta maisha yako?
That is ignorant of you.
Lakini ni ujinga ndani yako.
God is the author of life.
Mungu ndiyo mwanzishi wa maisha.
So you were supposed to look on God first. You are supposed to depend on him, and everything concerning you will go well,
Unatakiwa kumtafuta Mungu kwanza, unatakiwa kumtegemea kwanza, na kila kitu maishani mwako vitakwenda salama,
including total round deliverance.
ikihusisha pia na ukombozi pande zote.
You were suffering the way your uncle suffered
Unateseka jinsi mjomba wako alivyoteseka,
because you are still connected unto them.
kwa sababu bado muungamanika naye.
Decide to detach yourself from them this morning and tell this God, good God through prayer that, Father, there is no connection between the dead and the living.
Hebu azimia kujitoa kwake na uende mbele za Mungu kwa maombi. Baba, hakuna muunganiko kati ya walio hai na walio wafu
I, Robert, am connected with the living because you are the living God.
na waliounganika na wafu, kwa sababu wewe ni Mungu ulio hai.
I must live.
Lazima niwe hai.
This disease won't kill me.
Ugonjwa hutaniua.
If you connected yourself to him, I guarantee you that generational sickness, it will be terminated in the name of Jesus.
Ukijiungamanisha na yeye, na kuhakikishia hiyo magonjwa ya kizazi vitaondolewa katika jina la Yesu Kristo, na ukombozi pande zote itakuwa fungu lako katika jina la Yesu.
And all round deliverance will be your portion in the name of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can see that in the book of Second Chronicles,
Tunaweza tukaiona hiyo. Tunaweza kuona katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20
chapter 20, verse 1 to 25.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka 25.
The story of King Jehoshaphat and the children of Moab and the Amorites.
Hii habari ya mfalme Jehoshafati na wana wa Moabu,
How God turned their captivity.
namna gani Mungu aliugeuza umateka wao, namna Mungu alibadilisha maisha yao
How God changed their life. And he brought all round deliverance unto them.
na akaleta ukombozi pande zote kwao.
So as the result, they secured the victory over their enemies.
Na hendo matokeo, wakakamata ushindi dhidi ya maadui zao,
They also possessed great wealth.
na mwisho wakakamata utajiri mkubwa.
Dear brethren, prayer can give you victory over your enemies.
Ndugu zangu wapendwa, maombi inaweza kupatia ushindi dhidi ya maadui zako.
Prayer can give you victory over your enemies.
Maombi yanaweza kupatia ushindi kutoka kwa maadui zako.
The devil is one of your enemies.
Unajua shetani ni moja ya adui zako, magonjwa ni maadui zako,
Sickness is one of your enemies. Lack and want is one of your enemies.
ule hali ya uhitaji ni sehemu ya maadui zako.
So prayers can give you victory over any kind of enemy.
Kwa hiyo maombi inaweza kupatia ushindi kutoka kwenye kila aina ya maadui.
Name that.
Yaorozeshe
As long as you pray, as long as you pray, God will deliver you in the name of Jesus.
vyovyote unavyoomba. Unapokuja kuomba, Mungu atakukomboa katika jina la Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But there are demands of prayer.
Lakini kuna mahitaji ya kuzingatia katika maombi.
Hello?
Halo, halo.
Hello? We learned last week that prayer can be taught.
Tulijifunza wiki iliyopita kwamba maombi hutakiwa kufundishwa.
Prayer you can observe and pray and know how to pray.
Maombi unaweza kutazama na ukaomba na ukajifunza kuomba.
And you pray the prayers that are answered.
Unaomba maombi yaliyojibiwa, sio maombi ya kelele,
Not noise prayer. Not the prayer you will pray here, come here, go.
sio maombi ya kwamba mwaka huu mwaka ule.
No.
Hapana, kuna maombi ya ushindi
They are victorious prayer which have demands.
ambaye yana matakwa fulani.
They are prayers which brings results,
Kuna maombi yameleta matokeo ambaye yana matakwa fulani.
which have demands. Listen unto me as I take you through these demands of prayer.
Nisikilize mimi ninavyokupitisha katika matakwa ya maombi yaliyojibiwa.
So for your prayer to bring changes in your life,
Ili maombi yako yalete mabadiliko maishani mwako,
it demands faith in God.
inatakiwa na imani kwa Mungu.
This God you say, I depend on him 100%.
Huyu Mungu unayesema unamtegemea 100%,
Oh, you must have faith in him that he can do.
lazima uwe na imani kwake kwamba aweze kufanya.
That's why the example I gave you, those people, they claim to depend on God,
Ndio maana mfano niliokupatia, wale watu walioamua kumtegemea Mungu,
but they say you should help yourselves also.
lakini wanasema unatakiwa ujisaidie mwenyewe.
Those ones are displaying they don't have faith in him.
Hao watu wanaonyesha kwamba hawana imani kwake.
That's why they go to church pray.
Ndio maana kwenda kwenye kanisa,
They go also to the witchcraft to go and see, can you read my star and I know what is happening?
ndio wanaenda kanisani, lakini pia wanakimbia kwa waganga na wanajimu kuambia hebu nisomee nyota yangu, ni mambo gani yanatokea.
Hey, you might find even till today we are here preaching,
Ndio inawezekana hata leo tuko hapa tunahubiri
but you still have a certain charm in the corner of your house,
na bado una bonge la ilizi sehemu fulani kwenye nyumba yako
which you are given that this is protection, my son, my daughters, you are going in the city, there are a lot of things, so you should put this in your room. It will protect you and enlighten your path.
ambalo ulipewa wakati utoka kijijini kuja mjini. Kijana wangu, unavyokwenda mjini ilizi itakulinda ikakufanyie njia huko mjini.
I send you today, go and burn it.
Nakwambia leo, nenda ukalichome ilizi hiyo, nenda ukaichome
Go and burn it. So that you begin to depend on God 100%
ili uweze kumtegemea Mungu asilimia 100 na ukawe na imani kwake.
and having faith in him. So go and destroy that thing.
Nenda ukachome ilizi hiyo.
You are here, you said I passed through discipleship class, they baptized me, but I have to keep this rosary with me so that I will be putting it under my pillow as I sleep.
Uko hapo umepitia shule ya ufuasi, umebatizwa, umejazwa Roho Mtakatifu, unasema lakini nitatunza rozari hii, nitakuwa naweka chini ya mto wangu ili iweze kunipatia ulinzi.
My dear brother and sister,
Ndugu zangu wapendwa, unapoteza muda wako wa thamani
you are wasting your time by keeping that rosary under the pillow.
kutia rozari yako chini ya mto.
When the devil comes, he will not shout, "Hello, Mr. Devil have arrived."
Unapo shetani anapokuja hata piga kelele kwamba Bwana shetani nimekuja,
You will never even see him in your sitting room.
wala hutamuona katika sebule yako kwamba mimi shetani nimekuja,
That I, the devil, have arrived. So that you get a chance to tell him, oh yeah, wait, I collect the notes General Overseer taught us, I will be reading unto you and chase you.
na kwamba akupatie nafasi ukimbie kwanza kuchukua Biblia yako, subiri subiri shetani, General Overseer amenifundisha haya mambo ya kusomea.
No, you won't get that time. That one won't happen.
Haitatokea hiyo.
But if you totally depend on God,
Lakini kama utamtegemea Mungu kamwe 100%
100%, and you have faith in him,
na ukawa na imani kwake,
you don't need that charms, that rosary and everything.
uhitaji ilizi wala rosari hiyo na kila kitu.
You are with him. You are with him.
Wewe uko nayo.
Whatever the challenge arises, you don't have to go and look for the notes you wrote this Sunday.
Kila changamoto inatokea, hauwezi kwenda kutafuta notes uliandika Jumapili.
You have them inside of you.
Kwa zile ambazo uko ndani nazo ziko ndani ya mwili wako, ziko sehemu ya mwili wako.
They are part of your flesh. They are part of your blood. So you will be vomiting those scriptures, you will be vomiting those prayers, and he will free.
Kwa hiyo utakuwa ukitapika hayo maandiko, unatapika mpaka unakuwa huru.
Hello?
Halo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Are you there, somebody?
Je, uko hapo mtu fulani?
So let's see in the book of Matthew chapter 9 verse 27 to 30.
Hebu tuangalie Mathayo sura 9 mstari wa 29 na 30.
The story of two blind men.
Kuna habari ya,
Open there, write and read.
hebu fungua Mathayo 9:29-30, kuna habari ya vipofu wawili.
Hey, they were asking for opening of eyes.
Wao waliomba macho yao yaweze kufunuliwa.
But God asked them, do you believe that I'm able to do this?
Lakini Mungu akawauliza, je, mnaamini hicho? Kwamba nina uwezo wa kufanya hicho?
Read there, read there.
Mathayo 9:29-30 nasema, ndipo wakamgusa macho, ndipo walipowagusa macho wakasema, kadri ya imani yenu mpate. Macho yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
They were praying.
Walikuwa wakiomba, Yesu alikuwa akitazama machoni mwao, imani yao, imani yao.
Jesus was looking to their faith. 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 Because I told you, you must have faith. Total faith in God. You are depending on him. Yes.
Ndio maana unatakiwa kuwa na imani kwa Mungu 100%.
You need to believe him and have faith in him.
Unatakiwa kumwamini na uwe na imani kwake.
These two blind people, they were praying even on earth.
Hao vipofu wawili walikuwa wakiomba hapa duniani,
They were praying like generator.
walikuwa wakiomba kama generator,
But God did not look the way they were shaking.
lakini Mungu hakuangalia jinsi walikuwa wakitikisika.
He did not look the way they were praying and clapping hands.
Alikuwa angalia jinsi walivyoomba na kupiga makofi.
He was looking concerning their faith.
Alikuwa akiangalia kuhusiana na imani yao.
That's why he asked them, do you believe that I'm able to do this?
Ndio maana akauliza, je, mnaamini kwamba naweza kufanya hiki?
Hello?
Halo.
So he was never moved with their cry.
Kwa hiyo hakusukumwa na kilio chao, hakusukumwa
He was never moved with their volume of faith, of volume of voice.
na sauti na ile sauti yao kubwa.
He was not moved the way they were clapping hand, moving helter skelter in prayer, shaking and vibrating.
Hakusukumwa
No.
jinsi walivyokuwa wakizunguka huku na kupiga makofi na kuzunguka. Hapana.
What moved God
Kilichomsukuma Mungu
was their faith
ni imani yao katika uweza wa Mungu wa kufanya muujiza ule,
on his ability to do that miracle, to do that which they were asking.
kufanya kile ambacho kwa kikiomba.
This also applies unto you.
Hii pia inatokea kwako.
God will not be moved by your tears.
Mungu hatasukumwa kwa machozi.
Hello?
Halo.
So he's not moved with your tears.
Kwa Mungu asukumi na machozi yako.
He's moved, only moved by the faith you have.
Anasukumwa, anasukumwa kwa ile imani ulionayo.
If you believe in him and pray, he will intervene in your case in the name of Jesus.
Ukiamini kwake na ukaomba, ataingilia kati kwenye eneo lako la changamoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So before you pray, you need to sit down with the word.
Kwa kabla hujaomba, unatakiwa uketi chini na neno.
Hello?
Halo.
The word of God concerning that situation you are about to pray.
Neno la Mungu sana hali unataka kuiombea,
The area of your need that you want to sit down, to kneel down and pray.
eneo la mahitaji yako ambapo utakuketi chini na kupiga magoti na kuliombea.
Sit with the word of God concerning that issue.
Hebu keti kwanza neno la Mungu kuhusiana na eneo hilo.
Sit with the word of God concerning that issue.
Keti na neno la Mungu sana hali hiyo.
When you believe in his provision,
Ukiamini katika ugavi wake,
then go ahead and pray.
na enda mbele sasa, mbele zake anza kuomba.
When you believe that God can do this thing,
Ukiamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu hiki,
I have seen it in the word, then go ahead and pray.
nimeliona katika neno, nenda mbele ukaombe.
Go ahead and pray.
Nenda mbele ukaombe, atakujibu, atakutembelea ghafla katika jina la Yesu.
He will answer you. He will visit you immediately. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this month, And this morning, we shall be rising up on our feet to pray for reversal in our family members.
Kwa hiyo mwezi huu Na asubuhi hii tutasimama kwa miguu yetu kuomba kwa ajili ya familia zetu.
Whatever negative things that the enemy has spoken concerning our family, concerning our family member, concerning our family member,
Kila hali ya hasi maishani mwao ambaye shetani amesema juu yao kuhusu familia zetu, kuhusu ndugu zetu, kuhusiana na ndugu zetu familia, ndiyo itaharibiwa.
hey, it shall be reversed. As we stand up to pray for their life, in the name of Jesus, our Father God will reverse the situation in Jesus' mighty name.
Tunavyosimama kuomba kwa maisha yao katika jina Yesu, Baba yetu Mungu wetu atageuza hali zao katika jina Yesu yenye nguvu.
As in Genesis chapter 20
Mwanzo sura 20
and verse 17, the way Abraham prayed, the word of God says, so Abraham prayed unto God, and God healed Abimelech and his wife and his maids, and they bore children.
mstari wa 17, neno nasema, na Ibrahimu akamwomba Mungu, na Bwana akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Verse 18.
Mstari wa 18,
For the Lord God had first closed up all the wombs of the house of Abimelech
maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumba ya Abimeleki
because of Sarah, Abraham's wife.
kwa sababu Sara mke wa Ibrahimu.
So we are going to pray that whatever the enemy has closed in our family this morning,
Kwa tunakwenda kuomba chochote tunachokifunga kwenye familia yetu asubuhi hii,
let there be a reversal in the name of Jesus.
sababisha kuwe na mgeuko katika jina Yesu.
Do you understand this prayer?
Je, umeelewa ombi hilo?
Whatever the enemy has closed,
Chochote ambacho adui amekifunga,
the enemy is the enemy.
adui ni adui tu.
We were here last week as the GO gave us the example
Tulikuwepo hapa wiki iliyopita, kama Jio atupatia mfano
of someone
wa mtu fulani
who is a relative of somebody
ambaye ni ndugu wa mtu fulani,
and decide to kill all her kids.
na huyo mtu akaamua kuua watoto wake wote, watoto wa ndugu yake.
So if I say the enemy, it does not exclude
Kwa hiyo ninaposema adui, hii haiwatengi
any family member who is against you.
ndugu wote ambaye yuko dhidi yako,
It doesn't exclude them.
hii haiwatengi wale.
Yes, we are praying for them.
Ndio tunawaombea Mungu arehemu.
God have mercy. But if they keep doing their old ways
Lakini kama wakifanya mambo yao ya kale ya kutufunga chini,
of tying you down, God will clear them so that as your sons and his daughter arise.
Mungu atawasambaratisha wao, ili watoto wetu na mabinti zetu wainuke.
Rise up on your feet as we pray this prayer.
Simama kwa miguu yako tunavyoomba.